Benjamin Franklin alikuwa ni mmoja wa wanasiasa, wavumbuzi na mwanadiplomasia wa Marekani. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kujifunza kwake, lakini siku ya leo ningependa kukuletea maswali mawili muhimu sana ambayo alikuwa anapenda kujiuliza kila siku. Haya maswali wewe mwenyewe unaweza kuwa unajiuliza mara kwa mara kila siku ili uweze kufanikisha malengo na uweze kufanya mambo makubwa na uweze kuisaidia hii dunia kuendelea kuwa sehemu bora kabisa kuwahi kutokea. Swali la kwanza ambalo Benjamin Franklin alikuwa akijiuliza kila alipokuwa akiamka asubuhi, alikuwa akijiuliza ni kitu gani cha kipekee ambacho naenda kukifanya siku ya leo? Ni kitu gani kizuri ambacho naenda kukifanya kwa ajili ya watu wengine leo? Sasa hilo swali hilo ukilifikiria vizuri, utagundua kwamba linaweza likaja na majibu mengi mazuri sana. Tupo kwa ajili ya watu wengine. Maanake hili swali linakuweka katika hayo mazingira, sio kwamba nipo kwa ajili yangu. Badala ya wewe kufikiria kwamba nitapata nini kutoka kwa watu wengine, unaanza kufikiria nitatoa nini kwa watu wengine siku ya leo kama sehemu ya huduma yangu na kama sehemu ya kuifanya hii dunia iwe sehemu bora sana kabisa. Nitafanya kitu gani? Nitatoa huduma gani? Nitawasaidiaje watu wengine? Sasa ukijiuliza hili swali katika mfumo kama huo, na pengine ukatafakari zaidi, unaweza kuanza kufikiria labda sijui natakiwa niwe na fedha nyingi ili ndo niwasaidie watu wengine. Hapana. Natakiwa niwe labda nikajitolee mitaani kama Mama Teresa. Hapana. Katika kazi hiyo hiyo unayoifanya, ni kwa namna gani unaweza ukaifanya kwa ubora zaidi, ikagusa maisha ya watu na watu wakazidi kunufaika na kile kitu unachokifanya. Kitu kile kile unachokifanya, kuna uwezekano wa watu kuinuliwa kwa kile unachokifanya. Hicho ndicho unachopaswa kuangalia. Kwa hiyo uhitaji kuangalia vitu vikubwa sana, na wala usianze kufikiria katika namna ya ukubwa, labda kufikiria kwamba labda lazima uwe na mamilioni ya hela ili uweze kufanikisha hilo. Huhitaji kuwa na hilo. Swali la pili ambalo Benjamin Franklin alikuwa akijiuliza ilikuwa ni mwisho wa siku. Baada sasa siku nzima kuwa amefanya mambo mengi, mwisho wa siku akawa anajiuliza kwamba ni jambo gani jema, ni jambo gani zuri ambalo nimefanya kwa ajili ya watu wengine siku ya leo. Ni jambo gani hilo nimefanya? Kwa hiyo akigundua kwamba hajafanya kitu chochote, anatoka wala akafanye kitu hata kama ni kidogo na kwa muda kidogo, kisha ndipo aende kulala. Kwa hiyo kwamba hakuna kwenda kulala kama sijafanya jambo lolote zuri kwa ajili ya watu wengine siku ya leo. Sasa haya ni maswali muhimu sana mawili ambayo unatakiwa kujiuliza. Muda mwingine unaweza kujikuta umekuwa busy asubuhi mpaka jioni, umefanya mambo mengi sana, lakini hakuna kitu ambacho umefanya ambacho kinaweza kikawainua watu wengine. Nakumbuka kama miaka 4 au 5 nyuma imepita, siku moja nilipojiuliza hilo swali, nikagundua kwamba ile siku nilikuwa busy sana asubuhi mpaka jioni, lakini usiku wakati najiuliza lile swali nilikuwa sijafanya kitu ambacho kinaweza kikainua maisha ya watu wengine. Muda huo huo nikakaa chini nikaandika makala fupi ambayo ingeweza hata kuwasaidia watu wengine katika kuhakikisha kwamba wanainuka, wanatoka hapo walipo, wanafanya vitu vya tofauti na mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo jiulize kila siku haya maswali mawili na kuhakikishia kwamba utazidi kujiboresha na utazidi kuwa bora zaidi kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu kila siku utakuwa ukiangalia ni kwa namna gani niweze kufanya kitu cha tofauti, ni kwa namna gani niweze kuwainua wengine, nifanye kitu gani hata kama ni kidogo, ili watu wengine waweze kuinuka. Kwa nini nasisitiza hili?
Kwa nini nasisitiza hili kwamba tufanye kwa ajili ya watu wengine, tufanye kwa ajili ya watu wengine, tufanye kwa ajili ya watu wengine? Kwa nini nasisitiza hili? Nasisitiza hili kwa sababu labda kabla sijazungumza sana kwenye hili, nikuletee tena nukuu ya Zig Ziglar inayosema kwamba unaweza ukapata kitu chochote kile unachokitaka kama utawasaidia watu wengine kiasi cha kutosha kupata kile wanachokitaka. Hii nukuu hii itafakari vizuri sana kwamba yani wewe badala ya kujifikiria ni kwa namna gani utapata unachokitaka, mimi, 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 jifikirie ni kwa namna gani utawasaidia wengine wapate kile wanachokitaka, kwamba wanufaike wengine kwanza. Kwa namna hiyo utaweza kunufaika zaidi. Kama utaweza kuwanufaisha wengine, wewe utanufaika zaidi kuliko hata wao. Lakini kwanza wafikirie wao ni kwa namna gani wanaweza kupata kile wanachokitaka. Labda ili unielewe vizuri kwenye hili, chukulie tu mfano wa mtu anayefungua duka mtaani kwako. Huyu mtu anaanza kwa kufikiria ni kwa namna gani awasaidie nyie, awasaidie wengine. Ni matatizo gani haya watu, ni matatizo gani watu walionayo, mimi niyatatue. Watu labda wanalazimika kwenda kununua bidhaa ambazo wangezipata hapa karibu. Hilo ni tatizo. Huyu mtu sasa anaona ni kwa namna gani sasa atatue hili tatizo kwa ajili ya hawa watu wengine. Anawasaidia wengine kupata kile wanachokitaka, na mwisho wa siku anapata anachokitaka yeye. Hawa watu inawezekana kuna maduka hapa mtaani, lakini hamna duka linaloaminika. Unaweza kaenda sehemu fulani unataka unga, hamna. Unaenda sehemu fulani au kaenda sehemu fulani unataka unga upo, lakini mafuta hamna. Sasa mimi nawaletea kila kitu kwa uhakika. Ukitaka unga upo, ukitaka vocha utakuta, ukitaka mafuta yatakuwepo, ukitaka kiberiti, sio mpaka hapo ununue unga ukanunue kiberiti sehemu nyingine. Kila kitu package kamili zipo na vileta hapa. Huyu mtu ameona kwamba kuna shida ambayo watu wanayo. Sasa mimi nawasaidia kupata wanachokitaka. Kwa sababu mimi nawapa wanachokitaka, mwisho wa siku huyu mtu anapata pia anachokuwa anakitaka. Sio, unanielewa? Kwa hiyo anza mara zote kuwa unafikiria ni kwa namna gani unaweza kuwasaidia wengine kupata kile wanachokitaka. Chukulie tu hata mfano wa mtu anaye labda mwenye daladala, anakupa wewe unachokitaka, usafiri. Unataka kutoka sehemu A kwenda sehemu B, ndicho unachokitaka. Na sio wewe tu, kuna watu wengine wengi wana shida katika hilo eneo. Anakuja na suluhisho, kitu ambacho watu wanataka, lakini mwisho wa siku na yeye anapata kile anachokitaka. Kwa hiyo mara zote fikiria ni kwa namna gani unaweza kuwasaidia watu wengine. Na ngoja nikwambie kitu, hamna kitu chochote kile ambacho unaweza kuwasaidia watu wengine kikaenda bure. Inawezekana kwa muda mfupi usione matokeo yote unayoyapata, lakini kumbuka kwamba asili huwa haikopesheki. Mwisho wa siku huwa inalipa fadhila kwa vile vitu ambavyo umevifanya. Na ndio maana nadhani kuna mwanamuziki mmoja alisema kwamba ukitenda wema utalipwa kwa wema, na ukitenda ubaya utalipwa kwa ubaya pia. Kwa hiyo sisi tutende wema, kwa sababu mwisho wa siku utalipwa kwa wema. Yale matokeo huwa yana tabia ya kujirudia. Hiki kitu kinaitwa the principle of cause and effect. Cause leo siwezi kukieleza, lakini maybe siku nyingine tukipata nafasi nzuri sana nitaweza kueleza hii kanuni ya kichocheo na matokeo imekaaje na ni kwa namna gani sisi wenyewe tunaweza kuitumia. Nikushukuru sana kwa muda wako, na mpaka wakati mwingine nikutakie wakati mwema. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Endelea kufuatilia haya mafunzo na mengine mengi zaidi ambayo tunakuwa tunaendelea kutoa hapa kila siku. Kuna vitabu pia vizuri tunavyo, vitabu vya maendeleo binafsi, vitabu vya fedha na vitabu vya uwekezaji. Hakikisha unapata hivi vitabu, na moja.
Mojawapo ya kitabu hicho hiki hapa, kinaitwa Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Ni moja ya kitabu kizuri sana ambacho kama bado hujakisoma unapaswa kuanza kukisoma mara moja. Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Najua ungependa kupata mafanikio makubwa. Kuna vitu vikubwa sana ungependa kufanya katika hii dunia. Kitabu hiki hapa, Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Hakikisha unajisomea nakala yako, unajipatia nakala yako. Ni shilingi 30,000 tu za Kitanzania. Ni shilingi 30,000. Kina audiobook pia ambayo unaweza ukaisikiliza, ambayo unaweza ukaipata kwa shilingi 12,000. Kupata nakala yako ni rahisi sana. Tumia namba ya simu 0684 408 755. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema.